Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina. Ungeliwaona hawa wakati ambao wamesimamishwa kwenye moto wa Jahannam, hapo watasema ya laitana nuraddu, watatamani warejeshwe, wala nukadhiba biayati rabbina, wala hatutokadhibisha tena aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na sisi tutakuwa waumini wa kweli. Aya 27 28, bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu laadu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hawa kama watarejeshwa duniani, wako akhera hapo. Allah anahadithia, waman asdaqu minallahi haditha waman asdaqu minallahi qila. Sio mchezo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna usimulizi wowote utakaosimuliwa ukawa ni bora kuliko usimulizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatusimulia kuwa watu hata kama wale wale wako motoni kabisa, watu waliokuwa waovu ni waovu tu unavyokuwafanya Sheikh, hata kama wanatamani na tukawarejesha huku duniani, wala uruddu laadu limanuhu anhu, wangefanya maovu yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, waongo hawa. Waqalu in hiya hayat illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin. Hata kuamini wasingeamini kabisa kama kuna kufufuliwa, wangehesabu kama ule ulikuwa uliopita kama ni uchawi pia au hadithi tu. Allah atuhifadhi. Kufuru ni mbaya bwana, yaani mtu ukikosa imani ni hatari sana. Kwa hiyo Allah anatukumbushia na kutuonesha rehma zake na fadhila zake na neema alizotupa za kila aina. Neema si lazima upewe pesa tu shekhe. Wewe hapo ulipo unatembea kwenye neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ulipokaa unakaa kwenye ardhi ya Allah jalla jalaluhu, na kama sio rehma zake na kukupa hiyo ardhi yenyewe na kukuruhusu ubakie ukae hapo, akakupa na uhai, hata watu wasingekuachia. Hivyo leo nizime hapa ghafla, pap, shekhe kaanguka. Lakini kuanguka yenyewe unatizama, anaitwa daktari bwana, dah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah atupe husnul khatima. Hivyo mtanibakisha tena juu ya mgongo wa ardhi eh? Mtanibakisha juu ya mgongo wa ardhi, nyie ndio mtakaokimbilia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimbilieni kuzika maiti zenu, ndio mtakimbilia ili muingize kwenye shimo haraka haraka, mfukie, muombe dua, watu waendelee na yao.